Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chetu cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Lakini siko peke yangu studio, nadhani kama wenyewe wanavyozidi kutambua, hapa niko na Dr. Liki pamoja na mchambuzi wangu wa zamu anayekwenda kwa jina la Karimu Mkali. Leo tuna mambo mawili makuu ambayo tunaenda kuangazia. Kwanza kabisa tunaenda kuangazia mchezo wa Simba Sport Club uliopigwa leo hii ambao ni FA au Federation Cup, lakini pia tunaenda kuangazia mchezo wa Young Africa dhidi ya Simba Sport Club, mechi ambayo iliahirishwa, mechi ambayo imepaa juu kwa juu, lakini hivyo tutaenda kudadavua ndani pamoja na wachambuzi wangu tuweze kujua, je, nani mwenye kosa? Bodi ya ligi ilikuwa inakosa, TFF ilikuwa inakosa, au Simba Sport Club naye alikuwa anakosa, au Yanga naye kwa namna moja au nyingine naye pia alikuwa anakosa? Bwana wazee, bwana karibuni sana ndugu zangu.
Kiongozi. Asante sana.
Aisee, hatujafanya vipindi, tuna takribani wiki mbili kasoro hivi.
Ya, ni kweli hatujafanya vipindi kutokana na harakati za hapa na pale.
Ndio.
Ndani ya ligi yetu kumekuwa na vitu vya sintofahamu.
Naam.
Tukiangalia huku na kule kumekuwa kuna mvutano baina ya timu hii na timu hii. Kwa hiyo nafikiri ndio maana hii imekuwa ni sababu kubwa kutokukaa pamoja, maana mambo kidogo yalikuwa ni mengi.
Naam.
Ila kwa sababu leo tupo hapa, nafikiri tutaweka mambo sawa.
Haina shida, haina shida. Mtazamaji wa Sanga Media TZ, channel yetu au media yetu ilikuwa pale maeneo ya Benjamin Mkapa kwenda kuonyesha kile ambacho kwa kinajiri. Tulikuambia kwamba tutajitahidi kufika karibia kila baadhi ya sehemu ambako matukio mengi muhimu huwa yanapatikana. Tulifika pale, mengi tuliangalia, vitu vingi tulijaribu kuvionyesha, nadhani ambao mnatufuatia kwenye channel yetu mliona, lakini tunaenda sasa kudadavua. Changamoto ilikuwa wapi? Shida ilikuwa nini? Hadi kaenda kutokea kitu kilichotokea. Bwana karibu.
Naam, naam.
Aisee wazee, mimi nataka bwana twende tukaangalie sana in deep sasa. Tujue mechi ya Simba na Yanga au mechi ya Yanga na Simba ambayo imeyeyuka juu kwa juu. Tujue nini changamoto ilikuwa wapi. Kwa maoni yangu nyie kama wachambuzi wangu, tuanze kuipitia kuanzia uongozi wa Simba, Young Africa mpaka bodi ya ligi au TFF. Ni sehemu gani ambapo kuna changamoto? Je, Simba alizingua? Kwa sababu mimi nimejaribu kupita katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi wengi, wapo wengine wanasema kwamba Simba Sport Club iko sahihi kuigomea ile mechi kwa sababu alinyimwa haki yake ya kimsingi. Wapo wachambuzi wengine wanasema kwamba hapana, kitu alichokifanya Simba kazingua, kwa maana kwa mujibu wa kanuni sawa, alikosewa, itakiwa yeye mechi acheze, baada hapo kama ni faini itapita kwa ajili ya kumwadhibu Young Africa, vitu kama vile kadhalika. Lakini kwa sababu leo tuko wote studio, nataka tuende tukaangazie nini kilichokuwa kimetokea. Nani kuna usemo mmoja wa kizamani wanasema nani kumfunga paka kengele. Tuanzie hapo wazee.
Naam, asante sana kwa kunipa kijitiki nipate kuzungumzia kwa kina kabisa.
Ndio.
Kwanza tarehe 7 siku ya Ijumaa, Simba Sport Club alitokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku kwenda kufanya mazoezi yake ya mwisho ili kwenda kumvaa mtani wake Dar es Salaam Yanga Afrika.
Okay. Okay.
Lakini isipokuwa bahati kuna makomando wa Yanga waliwazuia Simba kuingia uwanjani, na pia waliwaambia kwamba akitaka kuingia uwanjani basi walipaki nje watembee kwa mguu. Kwa hiyo kwa lile jambo kwa Simba waliona kama wananyanyapaliwa fulani, na kufanya mazoezi ya mwisho ni haki ya msingi ya kila timu ambayo inakuwa ugenini kikanuni.
Ndio. Kikanuni.
Kwa mfano unakuta Simba labda anaenda kucheza mechi Algeria, unakuta mechi inachezeka Jumapili, Simba akafika kule Jumamosi, anaambiwa ende katika ule uwanja husika anaenda kuchezea mechi. Kama mechi inachezeka majira saa 2 usiku, basi Simba inabidi afike eneo lile afanye mazoezi saa 2 usiku, ili inaitwa kufill pitch, siku moja kabla ya mechi kufill pitch.
Siku moja kabla mechi.
Sawa, japokuwa katika dabi zote haikuwahi kutokea kitu kama hiko, useme labda mgeni awe Yanga au Simba aende kufanya kitu kama hiko. Hapa waga tunaona tamaduni huo wakifanya katika mechi za nini za kimataifa. Lakini pia Yanga wangewapa Simba haki yao ya msingi ya kwenda kufanya mazoezi zeni mechi kesho yake ingepigwa.
Okay.
Lakini isipokuwa bahati Simba akakatazwa, na pia Simba akazila akaondoka. Kisha hapo akatoa taarifa kwa umma kwamba usiku huo wa tarehe 7 kuwa tarehe 8 tupeleka timu uwanjani kwa vipengele fulani waliofanywa na Yanga Afrika.
Usiku huo huo wa tarehe 7. Uwanjani.
Pia Simba nayo kufanya kutopeleka timu uwanjani pia kakosea. Vyombo vya kutoa adhabu kama zile pale ni vipo, tunaona Yanga anapigwa faini mara kibao kama anapita milango ya uwani. Pia Simba angepeleka timu tarehe 8 mechi ingepigwa, lakini baada ya mechi Yanga angepatiwa adhabu yake. Lakini sio dabi ya kwetu tu,
Kwa kumzuia kuingia kufanya mazoezi mwenzie ya kimsingi yao.
mwenzake ni haki yake ya kimsingi, hata kikanuni, hata kififa, sio ki-TFF, hata FIFA, CAF wanajua swala hilo ni la umuhimu na ni la lazima kwa timu ya ugenini kwenda kufanya mazoezi.
Okay. Okay.
Tunaenda kushuhudia mchezo wa Pamba kama sikosei na Simba uliofanyika Mwanza. Simba akati anaenda kufill pitch pale alikatazwa, aligomewa na mapolisi. Huku na huku mpaka Simba ile wakatoa tamko kama watu kucheza mechi yao dhidi ya nini? Ya Pamba. Lakini akaongeleka kesho yake, japokuwa kufanya mazoezi ile siku Simba. Kesho yake kweli Simba akaenda kwenye mechi akapata goli moja, akachukua pointi zake tatu muhimu kutoka kwa Pamba. Na pia angeweza kufanya hivyo hata dhidi ya Yanga. Na hizi dabi zinakuwa na mkanganyiko. Sio kwa Simba tu kukataza ya dabi. Pia jana Cairo Misri ilikuwa inapigwa dabi ya Cairo. Zamalek na Al Ahly, lakini Al Ahly aligoma kupeleka timu.
Hiyo ni jana.
Jana ilikuwa inapigwa dabi Cairo. Naye kagoma kupeleka timu, anakuambia mimi siwezi kuleta timu, dabi itachezeka mpaka marefa atoke nje ya nchi. Siwezi kuleta timu yangu kutokana na marefa kwa
Kwa kifupi ni kwamba timu iliyogoma kupeleka timu yake inaamini kwamba marefa wa ndani ya nchi huenda wanakuwa wanaipendelea na timu na timu nyingine.
marefa wana mapenzi ya kitu fulani, kwa sababu unapochukulia Zamalek na Al Ahly sawa na Simba na Yanga.
Okay.
Na dabi yao inakuwaga kivumbi na jasho. Kwa Al Ahly jana pia aligoma kupeleka timu. Mimi sichezi. Tulipanga kwamba dabi ikifika refa toke nje ya nchi. Sio marefa wa ndani.
Kwa kifupi, kwa hiyo bodi yao ya ligi imeshindwa kuleta marefa kutoka nje ya nchi, wale wengine wamegoma kupeleka timu uwanjani.
Wamegoma kupeleka. Hata babake Mo juzi alitupa clip chake akamwambia bwana kwamba dabi anaenda kuchezesha bwana Arajiga. Akasema kwamba sawa Simba itacheza lakini itakuwa itendewi haki.
Kwa nini?
Kwa sababu yani kwa makaratasi inaonekana kama Arajiga anakuwa sana mabezi sana kwa upande wa Yanga Afrika. Lakini sio kweli. Yule ni refa anafanya maamuzi. Kwa sababu katika dabi nne alizochezesha za Simba na Yanga, kama sikosei dabi tano kachezesha.
Ndio.
Katika dabi tano, dabi aliyopata ushindi Simba ni dabi ile ya 1-0 kombe la FA finali Kigoma katika uwanja wa Tanganyika, goli la Tade Luanga.
Zingine zote hizo Simba Sport kaangukia pua.
Kambulia sare na kupoteza.
Na kwa ni sare na kupoteza.
Na kupoteza. Hata jana pia Al Ahly waligoma kupeleka timu. Hatuchezi dabi mpaka marefa atoke nje.
Kwa hiyo hivi vitu kwa kifupi sio Tanzania tu.
Sio Tanzania, dabi za Kiafrika. Yaani ujue sisi mpira wetu wa Kiafrika sisi tunasema unaendeshwaje yani. Yaani unakuta kama hizi timu ambazo kubwa zilizoota mizizi zinakuwa zinajimwamba fai fulani, yani zinajiamini. Na pia unaona kama Yanga vile naye alituma barua yake kwamba akasema sisi game yetu tunajua ipo tarehe 8. Hiyo tarehe tutapanga kwamba sisi hatuelewi.
Ndio. Hatuna, naam, ni kweli.
Sasa unaona kama unaleta sasa mvutano katika ligi na tujai kuona labda useme labda kwa Namungo labda na Dodoma sisi kucheza mechi. Yaani inaonekana kama vilabu hivi nini vikubwa. Kwa hiyo mimi naomba bwana bodi ya ligi na TFF kwa ujumla bwana viangalie sana hivi vilabu vyetu viwili.
Vikubwa, vilabu vikubwa hivi viwili.
Hii ligi yetu ni nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora. Vitu kama hivi vya mkanganyiko katika ligi huenda vikaweza kupelekea ligi yetu ikafanya nini? Ika drop. Ligi imetoka mbali mpaka inapopandishwa kama hivi. Tuipe heshima yake. Kwa mfano kuna watu wametoka sehemu mbalimbali. Mimi nilijitokeza taifa. Kuna wageni mbalimbali huko, kuna wazungu, wale wote wamekata tiketi zao.
Ndio.
Kuna watu kutoka mikoani wamekata tiketi zao.
Kwa hiyo unaongea vitu ambavyo una ushuhuda navyo.
Nina ushuhuda.
Na kuna baadhi ya watu ambao uliwafanyia interview wametoka mkoa.
Nimewafanyia interview mikoa ya mbali, wengine
Kuna mmoja nakumbuka nilipita katika akaunti ya Sanga Media, anakuambia yani gharama tu kufika Dar es Salaam alitumia kama sikosei ni 120,000.
naam.
Hiyo ni kuja tu.
120,000.
Hapo hajaingia loji, haja kwenda kulala, hajafanya kitu chochote.
120,000. Kuna mmoja aliniambia loji yake 20,000, kafika hapa toka Jumatano.
Hapo bado hajarudi.
Piga 20,000 20 mpaka kufikia ile siku ya dabi ni shilingi ngapi?
Bado hajarudi yule.
Sometime moja hizi timu nazo zisijiangalie wao kama wao. Mashabiki wao wanataka kitu fulani, wanataka furaha. Wapeni furaha yao, viingilio ujue 5,000. Maana kima cha chini 5,000. 5,000 ukichukulia 5,000 Dr. Like hiyo ni nyama nusu unapata, lakini unasema ngoja nikapate burudani nije nikamwangalie Pacome, nikamwangalie Jean Charles Ahoua. Unaona maana unaenda kule na kutazambwa.
Hapo hapo kabla sijamkabidhi Dr. Liki na Kijiti, nataka pia upite. Je, kwa hiyo kwa maoni yako unahisi ni sehemu gani labda kama bodi ya ligi labda ilikosea au TFF walikosea kwa namna moja nyingine baada ya kutoa ile taarifa kwamba mchezo hautachezwa hadi siku nyingine tena?
Ujue ile taarifa imekuwa serious kwa sehemu moja tu. Baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa kwamba ule mchezo umefanya nini? Umeghairishwa. Lakini bodi ya ligi ingiwa na msimamo wake pale pale. Haiwezekani ugomee, yani mazoezi ya siku moja ndio yakufelisha wewe. Kwa sababu ng'ombe anenepe siku ya mnada.
Okay.
Kama ulijiandaa siku nyingi, dabi ingepigwa tu. Sababu moja ndio maana narudi pale pale. Wawaonee huruma wale ambao wanatoa viingilio vyao. Si kwamba hawana shughuli za kufanya. Ni kupenda vilabu vyao na kwenda kufanya nini? Kutoa support kiwanjani. Sasa inapotokea vitu kama vile pale unakuta wengine sasa dabi hata kipango cha nyingine wanakuwa nazira. Niende na uenda Yanga naye anaposema vile atakuwa timu uwanjani. Maana si kazi ya kufanya kutoa viingilio vile viingilio vyenyewe vinakuwa tena Apate kuingia.
Naam.
Sidhani kama viingilio vitatumika tena mechi ijayo.
Naweza kusema kwamba ni bora kwa sisi ambao tuna media, hata kama tulikata tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani, lakini hata content pia tulipata.
Tulipata
Sasa je, just imagine kwa wale watu ambao wamelipa tu viingilio, mtu atoka mkoani na dhumuni lake kubwa kuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya mechi, na mechi pia hajaiona. Kuna namna fulani hivi anakuwa anajisikia katika nafsi yake. Dr. Liki, hebu twende na wewe nione maoni yako.
Naam.
Tunajua kila kitu Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa ujumla inaelewa kitu ambacho kilitokea pale Benjamin Mkapa. Kwa mawazo yako, maoni yako, unahisi wapi labda Simba Sport ilikuwa imekosea au Young Africa wapi walikosea au bodi ya ligi wapi ilikosea au TFF sehemu gani ambapo waliteleza?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji mwenzangu. Mimi kwa maono yangu, baada ya game kuahirishwa, nimejaribu kuangalia na kuchambua baadhi ya sheria na kanuni.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho nilikuja kukiangalia, kuna watu wamechukulia mazoea kama sheria, lakini mazoea sio sheria.
Okay.
Kwa hiyo Young Africa achukulia yale mazoea kwamba kwa sababu hatujawahi kuwa na yale mazoea ya kabla ya kuingia kwenye mchezo kuja kufanya mazoezi ya mwisho. Kwa walichukulia ile kama sheria, na wakati yale ni mazoea. Kwenda kufanya au mazoezi kwa timu husika ambao ni mgeni, yanabaki ni matakwa yake yeye mwenyewe.
Kama mtu atake mwenyewe, apende mwenyewe.
Kama hataki kwenda yeye, lakini sheria na kanuni inamruhusu kwenda.
Lakini kanuni mtu lazima aende.
Na unapoingia kwenye swala la kumzuia, ni kwamba wewe kile kipengele cha kwenye sheria umeenda kukikanusha.
Okay.
Sasa unavyoenda kukanusha sheria na kanuni ambazo zimepangwa na FIFA na TFF, 100% yule aliyepinga ndo mwenye makosa.
100%.
Aliyekataa, aliyepinga, aliyefuta kile kipengele ndiyo mwenye makosa. Tuchukulie mfano,
Ndio.
ninaingia kwenye chumba cha mtihani, nimeambiwa kwamba ukiingia kwenye chumba cha mtihani utapewa penseli na peni. Mimi hujanipa hivyo vitu, nina haki ya kutoka, hata kama nina uwezo wa kuandika kwa kitu kingine, lakini kwa sababu hujanitimizia ile matakwa, nina uwezo wa kufanya au nisifanye, kwa sababu kigezo changu nitasimamia kwamba uliniambia utanipa 1 2 3, hujanipa. Mfano, mtangazaji mwenzangu hapa amezungumza kwenye dabi ambayo imeahirishwa huko, sawa, tayari ni vipengele walishawekeana kwamba tukifika kwenye dabi
Misri Cairo.
Utafanya 1 2 3.
marefa atakaochezesha ni wa nje ya nchi. Leo wewe unaniletea marefa hawa, mimi nitakataa, kwa sababu ni kipengele na kanuni ambazo tulishajiwekea.
Tulishajiwekea.
Kwa hiyo Simba kuzuiliwa kuingia kwenye kufanya mazoezi, sisi tunasema yale ni makosa ya jinai. Yaani umefanya makosa ambayo yapo kwenye kanuni na sheria na unayatambua.
Na sheria ndio.
Sasa ukishakosea makosa kama hayo, alafu ukaja yeye akisema kwamba mimi siwezi kufanya kwa sababu ni haki yake yeye afanye kabla, sasa hajafanya, kwa ana haki ya kwenda au kutokwenda, kwa sababu haki yake ya msingi hajapewa. Ingawa mtangazaji mwenzangu amesema kwamba Simba alipaswa apeleke timu, alafu kama ni hukumu ibaki inapita.
Timu uwanjani.
Kuna kauli mbiu moja ya Simba wanasema ubaya ubwela, yaani kwamba ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.
Ubwela. Kwa hiyo kwa mfumo huo nataka kuniambia kwamba alichokifanya Simba Sport yuko sahihi, au unaungana na baadhi ya wachambuzi wanaosema kwamba Simba iko sahihi kutokupeleka timu uwanjani?
Simba ipo sahihi kwa sababu alikuwa ana haki yake ya yeye kuweza kutimiziwa, alafu hajatimiziwa. Sasa kuna watu wanatengeneza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa hawajui madhara yake. Na kitu kingine ambacho ukiangalia mtu anasema nafanya hivi nitapigwa faini, naweza
Sio kwamba labda Simba labda akajiongeza akagundua kabisa kwamba hapa tano zingine zinakuja tena hizi, akaamua kidogo kuchochora.
hapana. Aliamua kufanya ubaya ubwela, kwamba mazoea wewe ambao umeyachukulia kama mazoea, sasa nataka nikuonyeshe kwamba haya si mazoea, ila ni sheria na kanuni. Sasa nikirudi kwa upande wa TFF au CAF, sawa, kuna hivi vifaini ambavyo wanakuwa wanapigwa hizi timu zetu.
Kwamba kosa hili gharama zake faini yake ni 1 2 3.
Yes, mimi naweza nikashauri tu nikasema kwamba kama kuna timu itafanya makosa Itafanya makosa kwa makusudi, ni bora faini yake iwe kubwa, aidha kufungiwa au kupunguziwa point,
Kwa ushauri wako.
kwa ushauri wangu.
Na sio kama hivi kilichotokea kwamba labda mechi inarudiwa tena.
Yaani kama kurudia mechi watarudia mechi, lakini kama zile faini, kwa sababu kama mtangazaji alisema kwamba Simba angepeleka timu alafu sheria ikabaki inafuata nyuma kuja kumwadhibu yule mtu ambaye Young Africa ambaye aliziwia mwenzie kwenda kufanya mazoezi.
Da Yanga Afrika. Mazoezi.
Sawa? Faini zile ziwe kubwa, aidha kupunguziwa point, kwamba ukifanya makosa ya makusudi, yes, yani kwamba ukifanya makosa, yes, unampiga mtu kama Simba milioni 10 au milioni 5.
Na mimi naona kwenye point hapo ingekuwa nzuri zaidi hapo. Lakini fine hizo kwa sababu hizi klabu kubwa zina uwezo wa kulipa. Hata ukimwambia milioni 50 faini yako ni milioni 50 wanalipa.
Ukija kuangalia kwenye sakata la Simba hapa tu walikuja wakaambiwa kwamba kwenye kuvunja vile viti baada ya kucheza na Mwarabu kumpiga na kufanya hivi kufanya zile vurugu, Simba ilikuja ikaandikiwa pale gharama za kulipa. Lakini uje uangalie kwamba gharama kubwa iliyolipwa ilipwa na mashabiki. Mashabiki ndio wamelipa ile pesa.
Kwa hiyo maoni yako, ushauri wako ni kwamba yani kutengenezwe mfumo ambao wa adhabu, lakini adhabu hiyo iwe ina uwezo mtu akifanya baadhi ya makosa au anadondosha alama.
Kwa ushauri wangu mimi, kutengeneza mfumo ambao ni adhabu iwe, yes,
Kwa kama ulikuwa na pointi 15 utakuwa na pointi 13.
tunapunguza kwa sababu umefanya makosa ya bila yani sio yale makosa ya bahati mbaya, ni makosa ambayo umekusudia kufanya. Kwa mfano, tunaelewa ni kinyume na utaratibu kupita mlango wa nyuma, sawa, lakini na tunashuhudia klabu zetu nyingi
Na tunashuhudia klabu zetu nyingi tu, inaweza kaenda sehemu klabu geti ambayo ni mama wapite, wanapita mageti mengine.
hawapiti, wanapita mageti ya nyuma ambao ni makosa.
Wakijua kabisa kwamba wana faini yenyewe zinakuja milioni 6. Sasa klabu kubwa kama hizi huwa zinalipa.
Sasa ikija faini milioni 5, milioni 6, kawaida
Na ndio maana matukio yanazidi kujitokeza mara kwa mara. Mara kwa mara tunashuhudia matukio yanajitokeza.
yanaendelea kuja na ataendelea kuja kutokana na mfumo wetu.
Lakini ingekuwa kwamba adhabu zinayo kwamba kwa mfano mtu unadondosha alama, pointi yako ni kwamba basi lazima kila mtu angekuwa anakaa katika mstari unatakiwa kukaa.
Yaani yes. Yeah. Umepita mlango wa nyuma, umegundulika, basi nenda kacheze, ila faini yake ndani ya ile game, uwe umeshinda uwe haujashinda, tutakata alama 3.
Alama.
Hawezi kupita mlango wa nyuma. Kwa hiyo kinachokuja kutengeneza ni hizi faini ndogo ndogo ambazo inaonekana kwamba anaweza nikazimudu. Hata Yanga kufanya kuwaziwia Simba wasiende kufanya warm up, sawa? Walijua tu kwamba hata tukipigwa faini tutalipa.
Tutailipa.
Na wao Yanga hawakutegemea kama Simba kweli anaweza asipeleke wachezaji. Walijua tu Simba ataleta wachezaji na tutapiga mpira kama kawaida. Kama ni faini tutalipa. Lakini kwa sababu Yanga alikuja na sogali yake kwamba ubaya ubwela, ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Lakini nikisema kwamba kurudi kwenye hizi pointi za TFF au CAF kuweza kuweka hizi faini ambazo zinakuwa zinaumiza au zinaigharimu timu, hii pia inakuja kuwasaidia wale ambao ni sisi mashabiki ambao tayari kwamba inakuja kututengenezea heshima sisi ambao tunatoa pesa zetu kwa niaba ya kwenda kuangalia burudani.
Na ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia baada ya vurugu hizo tayari tumepata mpaka maafa pale.
Ndio. Kuna mshabiki wa Yanga na akafariki.
Yes, kuna mshabiki amekufa pale kwa sababu ya hizi rapsha rapsha za sitofahamu. Lakini kama angekuwa kwamba burudani ipo, mtu ameingia uwanjani, yes, ameangalia mpira wake, amemaliza, yasingetokea hayo.
On time kaingia uwanjani kapata burudani yake, huenda yote asingetokea.
Lakini kwa sababu ni kumweka katika mazingira ambayo sio salama kwake, na ndio maana ikatokea hiyo shida. Sasa hii lazima tuangalie kwamba kama alivyoongea mtangazaji mwenzangu hapa kwamba kuna watu wametoka huko na baadhi ya wengine alijaribu kuwafanyia maongezi, wameongea, amewahoji na nini, vitu kama hivyo.
Jinsi wanavyojisikia vibaya, gharama kubwa.
Yes, wametumia gharama kubwa. Ukija kuangalia pale Benjamin pale kuna mabasi makubwa yametoka Arusha, wapi huko wapi huko, ametoka nchi zingine za jirani, Kenya wapi, yamekuja.
Kuleta mashabiki.
Wamekuja pale.
Na watu wameyakodi yale.
Watu wamekodi yale. Basi linakaa pale wiki, siku tatu, siku nne, anasubiri mpira. Lakini leo hii mnakuja mnafanya vitu ambavyo ni vya kuwaumiza watu. Unajua,
Kwa hiyo huenda kwa upande wao ikawa iko fresh, lakini kwa upande wa mashabiki ambao wanatumia gharama yao kubwa kwa ajili ya vilabu vyao wanavyovipenda, wanaweka katika mazingira ambayo sio rafiki.
yes, wanaweka katika mazingira ambayo sio sahihi.
Naam.
Sasa lazima kwamba unaweza wewe ukasema kwamba ngoja nimuonee huruma huyu aliyekuja kunishabikia mimi, sawa. Labda nataka nikwambie Sanga kwamba kuna mtu anaweza akasema mwanao amefanya kosa fulani au baba yake amefanya kosa fulani, Sisi tutalipiza kwa mwanae. Mwanae kafanya kosa fulani, sisi tunalipiza. Hatuangalii huyu atafeli au atafaulu. Lakini yule mwenye msingi mkubwa ambaye naweza nikasema kwamba ndo TFF au CAF, wale ndo wenye mihimili ambao wanaweza wakasema kwamba sasa tunaweka misingi ambayo ni sheria kali, si ya kupigwa faini 20,000, 200,000, 300,000.
Wakati vilabu vikubwa vina uwezo wa kuafford hizo gharama.
Ni hela ndogo sana ambayo watu wanaweza wakatoa tu.
Mm. Mm. Kwa sababu uwekezaji wa hizi klabu kubwa mbili unakuta kwamba ni zaidi ya bilioni hizi Simba na Yanga. Leo hii inaenda kumpa faini ambayo hata milioni 10 haifiki.
Yes. Haifiki.
Kwa hiyo kwao ni vitu vya kawaida sana.
Ni vitu vya kawaida.
Lakini ingekuwa kwamba ni kanuni ambazo zinawekwa ambazo zinadondosha, mtu anadondosha alama, hapo kidogo tungeona mambo mengi yalikuwa yamekaa katika mstari.
Yamenyoka. Yes, yangekuwa yamenyoka.
Mm.
Ukifanya makosa ya makusudi, haijalishi faini yake, tunakudondoshia alama 3.
Ah, okay.
Ikiwa imesimama hivyo, haututaona mambo ya kupita milango ya nyuma, hautaona watu kugomea kucheza mechi, hautaona watu kuzuia watu kutoka kuingia kufanya mazoezi.
Mm. Mm. Ndio.
Na hapo hapo tunakuja tunatengeneza. Nimesikia juzi wanasema uwanja umetengenezwa, tumeweka kamera kila sehemu, atakaye haribu kiti. Walitangaza kwenye mechi ambayo ilikuwa inatakiwa kupigwa tarehe 8.
Mm. Ndio, ndio.
Atakaye haribu kiti, atakayefanya hivi, kamera zipo zimewekwa, zitamrimoti.
Kwa maana kamera zina mnoti, ndio. Mm.
Sawa? Lakini naweza nikasema kwamba hizi timu zetu zina magrupu. 75% ya mashabiki wa Simba Yanga wana connection ya magrupu. Sasa kama wana connection na magrupu, viongozi wetu au wale viongozi wa klabu wakubwa kama kina Mediali, wakina Ally Kamwe, wakina nani ambao wanaweza kaenda kwenye matawi kwenda kuwazungumzia, kuwapa elimu kwamba mkifanya 1 2 3 mtasababisha sisi tudondoshe alama 1.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tukifika kwenye pichi tutulie. Mkifanya fujo tunatolewa alama 1 sisi.
Mm.
Watu wangetulia.
Mtu kienda uwanjani unaangalia mpira, unaangalia mpira.
Yes.
Unafanya kile kilichokupeleka.
Yeah. Lakini utakuta hawa wanahamasisha, anahamasisha lakini hampi elimu yule anaenda kuangalia mpira.
Naam, naam.
Na ndio maana mwisho siku unaona anatokea vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba kwa maoni yangu ambao naweza nikasema, ndugu mtangazaji mwenzangu, kwamba kupitia haya ambayo tumeyaona yametokea, kuna vitu tumejifunza na badilisha mifumo ya kanuni.
Mm. Kuna vitu tumejifunza pia. Mm.
Hizi faini za shilingi 20,000 sio faini kwenye klabu zetu hizi kubwa.
Kwa mfumo mwingine ambao ni rafiki.
Yes. Umemsikia mtangazaji mwenzangu hapa amesema kwamba Simba alienda kucheza Mwanza kule, lakini kukatokea lapsha lapsha kama hicho hicho na nini.
Mm. Ikatokea pia kitu kama hicho hicho. Maana ni matukio ambayo yana mwendelezo.
Yes, ni matukio ambayo yapo. Basi yule aliyefanya vile kwa makusudi, sio kwamba haelewi, hajui kanuni na sheria, anazijua.
Sababu laiti leo hii mtu angeamua maana tukio kama hilo ukilifanya unadondosha alama, wasingeweza kufanya kitu kama hicho.
Wasingeweza kufanya hivyo.
Mm.
Simba angeweza kupeleka klabu yake ndani ya pichi na angecheza mpira, lakini akijua kwamba kwa sababu nilishafanywa kosa fulani, yule anaenda kudondosha alama 3.
Mfanye kitu fulani, anaenda kudondosha alama. Alama, naam, naam.
Lakini kwa sababu Simba anaona kwa sababu huyu ndo alianza, si ndo mwenye makosa.
Mm. Mm.
Siku zote Sanga, wewe ulianza kupiga ngumi. Wewe uliyepiga ngumi ulianza. Wewe ndo unachukuliwa mtuhumiwa namba 1.
Haijalishi yule mtu alikuwa kwanza kukukosea wewe au la.
Yes, haijalishi. Ila wewe ndo umeonekana umeanza.
Mm. Mm.
Sasa Yanga alichukulia ile kama mazoea kwamba sisi hatuna utamaduni huo wa kwamba kabla ya mechi tuna tukafanya mazoezi, lakini ya mazoea sio sheria.
Mm. Mm. Sawa, wakati wanaenda.